Bwana anaitwa Nenga. This is Rick Media. Tumepata exclusive ndinga jipya.
Media.
Eh? Nenga Nenga.
Baba.
Wamesema sana Instagram.
Wanasemaje?
Oh, walifeki ile ya kwanza na hiyo tumefeki.
Na hii tumefeki. Tuna feki nyingi.
Eh? Nataka nikwambie tu kwamba kwa sasa ukitaja orodha ya wasanii wanaomiliki mandinga makali nchini Tanzania, basi kwenye orodha yako hakikisha BILLNASS yuko pale kwenye top 3, kwa sababu ndinga ambazo mwana anazimiliki kwa sasa ni ndinga kali sana. Sasa leo hii exclusive Rick Media tumemshuhudia BILLNASS akiwa na ndinga yake mpya inayokwenda kwa jina la Defender ya mwaka 2023. Hizi ni gari ambazo kimsingi kwa sasa ni gari ambazo zimekuwa pendwa sana na zimekuwa zikiagizwa sana na matajiri hapa Tanzania, na BILLNASS ni moja kati ya mastaa ambao wanamiliki hilo gari. Kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni kipindi cha birthday ya Nandy. BILLNASS alionekana anampa zawadi ya gari aina ya Defender mke wake Nandy, lakini baadaye ile gari inataja kwamba kuna mambo yalitokea mazingzong na watu wakaanza kusema kwamba ile gari ilikuwa ni gari ya kukodi, sio gari yao, sio nini na nini, mambo yakawa mengi sana. Lakini mwisho wa siku, kwa mujibu sasa wa maelezo ya chini ya carpet ni kwamba BILLNASS ile gari alikuwa anataka kuilipia, lakini kwa bahati mbaya jamaa ambaye alikuwa anataka kufanya biashara, jamaa akaanza kuleta mieusho, so BILLNASS akaachana na lile gari akaamua kuagiza gari mpya. Sasa ndinga ni hili hapa, inaitwa Defender ya mwaka 2023, ambalo kiharaka haraka tu kama unataka kumiliki gari hili basi hakikisha mfukoni kwako una pesa kuanzia shilingi milioni 300 na ushe za Kitanzania ili uweze kumiliki gari hii hapa. Gari hii pia hata juzi Harmonize alionekana pia ameiposti kwamba ni ndinga yake mpya ambayo kainunua. So BILLNASS amekuja nayo na hii hapa. Hii ni new model, alafu ni full option tofauti na ile ya Harmonize kidogo. Hii ipo juu kidogo kwenye maokoto. Tumepiga story pia na BILLNASS kidogo mawili matatu. Mwenyewe anakuambia acha waendelee kusema mimi na feki, hata hili pia nimefeki jamani na nini. Unaweza kumtazama hapa BILLNASS akielezea kidogo kuhusiana na ndinga yake, japokuwa mwenyewe kama unafahamu BILLNASS sio mtu wa show off sana kama vile wasanii wengine ambao wamezoea, lakini kwa sasa the guy has money I say. Bwana anaitwa Nenga. This is Rick Media. Tumepata exclusive ndinga jipya.
Media.
Eh? Nenga Nenga.
Baba.
Wamesema sana Instagram.
Wanasemaje?
Oh, walifeki ile ya kwanza na hiyo tumefeki.
Na hii tumefeki. Tuna feki nyingi.
Eh?
Sisi watu wa kufeki. Sisi watu wa kuishi fake life.
Walisema ya kwanza kumbe tumeenda kwenye full option sasa hivi.
Hamna, bado tunaweza kama tumefeki na hii pia.
Eh.
Unajua watu wa kufeki mara zote huwa wanafeki.
Sema Nenga unatisha. Unajua kwa haraka haraka ukipiga hesabu ukimtoa Bigi pale wewe ndo namba 2 pale kwenye ndinga kali.
Hapana.
Ah, Nenga wacha kutaja kurudisha huruma bwana.
Watu wana magari, watu wana magari.
Mage, namwambia Nenga ukimtoa Bigi anafuata yeye kwenye magari makali.
Hapana.
Nani mwingine?
Watu wana magari.
Hamna.
Watataka kumgonga tena.
Eh?
Watataka kumgonga tena ndugu yangu.
Eh, kwa pole ndugu yangu na majanga.
Asante. Asante.
Wewe umeona hii?
Kwa hasira baada ya kugonga ukamleta hii sasa.
Ah, hii ilikuwepo.
Ah.
Hii gari imeingia na muda.
Ina muda kidogo.
Mimi hadi imepata tarehe 29 ile.
29 Jumapili.
Mpaka hadi imepata tarehe 29.
Eh bana eh.
Bana.
Kama Marekani ishapotea basi. Lakini ilisha
Tumia bajaji tu ndugu yangu.
Bana eh, sio poa Nenga bana.
Ah, Rick Media.
Tuangalie kidogo tumezindua hata kwa simu tu Nenga.
Ah, Rick Media ndugu yangu.
Atuendeshe hata kwa simu. Alafu angalia mkono. Mkono vipi?
Mkono gani?
Mkononi hapo. Kuna ada hapa.
Kawaida tu ndugu yangu. Kawaida tu ndugu yangu.